Hey, mambo vipi? Mimi niko poa na tumaini na wewe pia uko vizuri kabisa na weekend yako imekaa poa. Leo hii moja kwa moja ukiingia Instagram, story kubwa kabisa ambayo inaongelewa sana ni story ya mwanadada mrembo Zari the Boss Lady ambaye ana watoto wa Diamond Platnumz wawili. Inafahamika hilo, Tiffah pamoja na Nillan. Mwaka 2018 Zari alivyoachana na Diamond Platnumz alipata mwanaume ambaye anafahamika kwa jina la Kingbae, na walidumu sana. Watu wengi walihisi kwamba Zari na Kingbae huenda wamefunga ndoa kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo Zari the Boss Lady alizionyesha kwenye Instagram zikimuonesha amevalishwa pete na huyu mwanaume ambaye anaitwa Kingbae, lakini baadaye ikasemekana kwamba Kingbae pamoja na Zari the Boss Lady wameachana. Na Zari alipokuja Tanzania alisema kuna kasoro mbalimbali ambazo zilipelekea penzi lao la Kingbae pamoja na Zari kuweza kufikia mwisho. Hivyo basi alipokuja Tanzania Zari alikuwa single na hakuwa katika mahusiano ya kimapenzi yoyote. Zari alikuja mwaka jana mwezi wa 11 nchini Tanzania na aliweza kukaa hapa Tanzania kama wiki moja hivi. Basi alipokuwa Tanzania watu wakahisi kwamba huenda kuna uwezekano mkubwa sana kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz kurudiana na kuanzisha tena mahusiano yao ya kimapenzi, kwani moja kwa moja kupitia account ya Uncle Shamte kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa anapata kuongea. Anasema atafanya juu chini Zari pamoja na Diamond Platnumz waweze kurudiana na waweze kuwa mke na mume. Lakini baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuondoka Tanzania, ikakaa kama wiki chache tu, Tanasha Donna amekuja tena nchini Tanzania kwa Diamond Platnumz. Hivyo basi na akafikia kwa Diamond Platnumz, lakini kupitia interview Tanasha Donna alisema alikuwa halali kwa Diamond Platnumz. Lakini kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona msanii Diamond Platnumz akimkumbatia Tanasha Donna pale ambapo alipokuwa wanaperform wimbo wa Gere pale Element. Sasa mambo mengi sana yamezidi kuendelea hapo kati, huenda kwa namna moja au nyingine Zari the Boss Lady alivyomuona Diamond Platnumz ana ukaribu na Tanasha Donna ilimpelekea na yeye aweze kumtafuta mtu ambaye kwa namna moja au nyingine akiposti picha Instagram, Diamond Platnumz na yeye aweze kupata joto kidogo kumuona Zari amepata mwanaume. Siku ya jana Jumamosi, usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia Jumapili, kuna video mbalimbali ambazo Zari the Boss Lady moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story alikuwa anaposti video mbalimbali, lakini kuna hii video ambayo Zari amenaswa akiwa na mwanaume wake mpya ambaye na huyu pia tumempatia jina la Kingbae kama lile jina la mpenzi wake wa mara ya mwisho. Zari ameonekana na Kingbae na moja kwa moja kupitia page mbalimbali za udaku Instagram wamepata kumuona Kingbae live kabisa. Siku za nyuma tulikuwa tunamuona mikono ya Kingbae, lakini leo hii Zari amemuonesha huyu Kingbae mpya kabisa na sura yake tumeiona siku ya leo. Kuna comments mbalimbali, kuna maoni mbalimbali ambayo yamejitokeza baada tu ya Watanzania kumuona Kingbae kwa mara ya kwanza, sura yake ipo hivi na mwonekano wake kiujumla upo hivi. Kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana Instagram, lakini watu wengi sana kama kawaida wanazidi kumponda Zari the Boss Lady, lakini as long as Zari ana furaha, ana amani, basi amepata chaguo sahihi kabisa, na Zari akipenda basi amependa. Moja kwa moja watu wanamwombea penzi la Zari la sasa hivi liweze likadumu au liweze likachukua muda mrefu, kwa sababu mapenzi yake mengi yanakuwa hayadumu sana. Baada ya muda mfupi wanakuwa wameachana. Of course kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa kupitia Instagram, lakini leo hii Zari amemwonyesha mpenzi wake Kingbae kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa hatujui kama amemposti makusudi au inakuwaje, kwa sababu hii video imeonekana kwa rafiki wa Zari ambaye na yeye alikuwepo kwenye hiyo event ya jana, ndipo ambapo tumepata hii video. Lakini kwenye ukipitia ukurasa wa Zari the Boss Lady anazidi kuendelea kuposti mikono ya Kingbae. Zari anaonekana ni mtu ambaye amefall in love kabisa. Kuna maswali mbalimbali ambayo yamepata kujitokeza baada ya Zari the Boss Lady kuonekana na huyu mwanaume. Swali la kwanza, watu wanajiuliza huenda Zari amefanya hivi baada tu ya kuumizwa na picha zile ambazo Diamond Platnumz alikuwa anazipiga na Tanasha Donna wiki mbili zilizopita, Tanasha alipokuwepo hapa Tanzania. Watu wanasema huenda ni maamuzi ya ghafla ambayo Zari ameamua tu achukue ili na yeye aweze kupata mtu wa kumfariji, kwa sababu unajua umri umeenda vile, na tena mtu mzima kama Zari the Boss Lady kuwa single kwa muda mrefu tena inakuwa ni stress. Hivyo basi ameamua ajipatie mtu wa kujituliza naye. Hayo ni maswali wanasema Zari huenda amefanya maamuzi ya ghafla tu kwa ajili tu ya kujiridhisha na yeye, kwa sababu amekaa single muda mrefu sana. Na inasemekana kuna story ambayo inasemekana Instagram kipindi kile ambacho Zari yupo nchini Tanzania, Diamond Platnumz alikuwa halali nyumbani kwake, alikuwa analala sehemu nyingine, ila Zari the Boss Lady pamoja na watoto ndio waliokuwa wanalala pale nyumbani. Hii ni story ambayo imepata kuwa interesting sana siku za hivi karibuni, kwa sababu kuna siri zinazidi kuvuja baada ya Zari tu kuondoka nchini Tanzania. Inasemekana Diamond Platnumz alikuwa anarudi nyumbani kwake asubuhi, anashinda na Tiffah na Nillan, lakini baadaye ikifika jioni wanaondoka. Kiukweli kama ulifuatilia vizuri sana, kuna video ambazo Zari alikuwa anaziposti, lakini pia Uncle Shamte alikuwa anaziposti Instagram. Ilikuwa ikifika usiku haumuoni Diamond Platnumz, ikifika usiku unamuona Tiffah, unamuona Nillan, unamuona Zari pamoja na Uncle Shamte na Mama Diamond Platnumz. Diamond alikuwa anaonekana asubuhi tu akicheza na hawa watoto. Huenda Diamond Platnumz alimuumiza sana Zari the Boss Lady kipindi kile ambacho yupo Tanzania. Mambo ni mengi sana yanaendelea kuongelewa moja kwa moja kupitia Instagram, lakini ndo hivyo. Sasa hivi Zari ameamua apate mtu ambaye atafuta machozi yake, atafuta upweke ambao Zari alikuwa nao kwa muda mrefu sasa. Na Zari sasa hivi ameingia kwenye mahusiano mapya kabisa na Kingbae. Tiffah pamoja na Nillan wamepata mjomba mwingine. Asante sana, anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni kuombe uweze kusubscribe hapo chini na kuminya alama ya kengele. Subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata matukio na updates za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie weekend njema.